Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, ikhwata al-islam wal iman, ahbaba rasulillah, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, tahiyyati ahli al-jannah, tahiyatin mubarakatin tayyibatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikiwa kwa mara ya kwanza katika eneo hili la Rasini au maarufu kama Faza. Namshukuru Allah kwa kutuleta salama salmin katika nchi yenu hii ya Kenya tangia tarehe 31 siku ya Jumatano, ambapo tulitua nanga pale Kizingitini. Nimefurahi sana kusikia hapa ndipo eneo analotokea ndugu yangu, rafiki yangu, mpenzi wangu Sheikh Ali Bahero. Allah amhifadhi yeye na wahifadhi mashekhe zetu wote na wale waliotangulia mbele ya haki katika mashekhe zetu Waislamu, Allah awarahamu. Najua ya kuwa hapa hatokei Sheikh Bahero peke yake, mashekhe ni wengi sana. Ndugu zangu, tunataka mimi na nyinyi leo tuishi na bustani ya Suratu Ali Imran, ambapo anwani ya muhadhara, kichwa chake cha habari kinatuambia pepo imeandaliwa kwa watu sita au sifa sita za watu wa peponi. Wangapi wanatamani kuwa miongoni mwa watu wa peponi? Wangapi? Sote. Allahumma ij'alna min ahli aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi ambazo insha Allah mea hivi punde ametufahamisha au anatufahamisha ya kuwa pepo yake ameiandaa kwa ajili ya watu maalum. Peponi, ndugu zangu, haingii kila mtu, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, e jama, zindukeni, fahamuni, jueni ya kuwa bidhaa ya Allah ni ghali mno, sil'a ya Allah ni ghali mno.
Hakuna mwenye uwezo wa kuinunua bidhaa ya Allah au sil'a ya Allah hata awe ana pesa kiasi gani. Kisha akatwambia, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, hakika si vinginevyo sil'a ya Allah, bidhaa ya Allah ni janna, ni pepo. Katika hadithi nyingine anatuambia, inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi bashar. Peponi kuna vitu kem kem, kede kede, chungu nzima, vizuri vizuri, jicho halijapatapo kuona. Tembea duniani kote, nenda Hong Kong, nenda Bangkok, nenda Dubai, nenda Paris, Ufaransa, nenda London, katembee. Katika pepo ya Allah kuna vitu hakuna jicho halijapatapo kuona, wala sikio halijapatapo kusikia, wala moyo wa mtu haujapatapo hata kufikiria. Walidhalika, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, katika sura mbili aya mbili tofauti, Allah anatuambia pepo ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu tu. Ukienda katika suratu Alu Imran kuanzia aya nambari 133, msikilize Allah anasemaje. Allah anatuhimiza, anatusisitiza, anatukokoteza tuitafute janna yake. Anasema nini? Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin. Wasari'u, nendeni mbio, nendeni mchaka mchaka chinja. Nataka inshallah munielewe lugha yangu ya bara, Dar es Salaam jiji la gharama, na nyinyi la pwani. Jitahidini kunielewa. Mchaka mchaka chinja, mnajua? Umeona wale wanajeshi wakicheza asubuhi wakikimbizana, ndio mchaka mchaka chinja. Kwa hiyo manake Allah anasema fanyeni bidii kama wanajeshi wapo kwenye mazoezi, wanaimba huku wanakimbia, zile nyimbo zinawapa nini? Zinawapa morari na ari. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, nendeni mbio kutafuta msamaha wa Allah. Hakuna kama msamaha wa Allah. Walidhalika yaqulu ba'du ahli alilmi, baadhi ya maulama wanatuambia kati ya kuomba istighfar, kuomba msamaha na kuomba vitu, kipi bora? Wanasema omba msamaha badala ya kuomba vitu. Ya Rabbi naomba riziki, ya Rabbi naomba pesa, ya Rabbi nijalie mwaka huu nijenge nyumba yangu. Badala ya kusema hivyo, sema ya Rabbi nisameh makosa yangu, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya wal-muafati daima. Mtume alikuwa akisoma dua hii. Walidhalika Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, ummul mu'minin الصديقة بنت الصديق والحبيبة زوجة الحبيب, kipenzi cha Mtume Muhammad, Bibi Aisha semeni radhiyallahu anha, anamuuliza Mtume, araaita in waffaqani Allahu lailatal qadri ma aqulu, ewe Mtume, Allah akiniwafikisha Nikaweza kuiona, kuidiriki, kuijua usiku wa Lailatul Qadri, niombe nini? Mtume kamwambia omba nini? Mapesa? Omba dunia? Akasema alimwambia nini? Quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nini maana yake? Allahumma innaka afuwun, ewe Allah, hakika yako wewe ni mwingi wa kusameh. Tuhibbul afwa, unapenda kusameh. Fa'fu anni, nisameh mimi. Ya subhanallah, Mtume unamwambia Bibi Aisha aombe kitu kimoja tu. Naam, aombe msamaha wa Allah. Nini maana yake? Allah akikusameh atakupa kila utakacho. Tatizo sisi watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, tuna msemo tunasemaga hivi, tusimtafute mchawi, mchawi ni sisi wenyewe. Mmeelewa? Usitafute tatizo, mbona maisha yangu magumu, moja haikai, mbili haikai, kila ninalolifanya haliwi. Kuna mkono wa mtu. Shekhe, hakuna cha mkono wa mtu wa mguu wala mguu wa mtu, pengine weye ndo tatizo. Inna ahadakum la yuhramu rizqu lidhanbin yusibuhu. Bwana Mtume anasema mmoja wenu Allah anaweza akamzuilia riziki yake kwa sababu ya dhambi fulani anayoifanya. Kwa hiyo kuna lugha ile ya kuwekeana usiku, mnaijua? Mswahili wa kwetu akikwambia usituwekee usiku, manake usimcheleweshe. Waniwekea usiku wewe, manake unanichelewesha, sio? Kwa hiyo anayetuwekea usiku ni sisi wenyewe, ndo tunaofanya riziki za Allah, rahma za Allah, baraka za Allah, neema za Allah zichelewe kutufikia kwa sababu ya madhambi yetu na makosa yetu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, nendeni mbio kutafuta msamaha wa Mola wenu Allah jalla fi ulah. Je, Allah kuna dhambi ambayo haisameh katika maisha? La wallah. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu waliodhulumu nafsi zao kwa kufanya madhambi mengi chungu nzima, makosa mengi. Makosa yako hata yakiwa mengi, hata yakiwa makubwa, yakaweza kujaza kijiji hiki cha Faza, wallahi haiwezi kuwa makubwa kuliko rahma za Allah jalla fi ulah. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah husameh madhambi yote. Walidhalika thabata fi sahih anna a'rabiyan sa'ala rajulan min as-sahaba man alladhi sayuhasibu an-nasa yawm al-qiyamah, man yatawalla al-hisab. Bedui ametoka maporini, alimfuata sahaba mmoja siku moja, anamwambia niambie, hisab, mkaguzi, auditor atakuwa nani siku ya Kiyama? Akasema ni Allah. Akasema wa rabbil Kaaba najauna, ninaapa kwa Mola wa Al-Kaaba tutapona, tutafuzu, tutakwenda janna, madama muhasibu ni Allah, kwa sababu Allah ni mrahimu na mkarimu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, nendeni mbio Mutafute msamaha wa Mola wenu mlezi, wa jannatin, na mutafute janna. Limadha sumiyat aljannatu biljanna? Ulamau lugha wanatuambia kwa nini janna imeitwa kwa jina la janna. Wakasema kuna aljanna, aljinna, aljinnu, aljaninu. Maneno haya yanafanana. Wakati mwingine majini wanaitwa jinna. Walaqad alimat aljinnatu annahum lamuhdarun. Katika suratu Safat Allah anasema majini wamejua fika kwa yakini kwamba iko siku watahudhurishwa mbele ya Allah. Kwa hiyo aljanna, aljinna, aljinnu, aljaninu, vitu hivi vimeitwa kwa majina haya liannahum la yura au la yurauna bilaini almujarrada, kwa sababu ni vitu visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Majini kwa macho ya kawaida wanaonekana? Mtoto akiwa tumboni kwa macho ya kawaida ataonekana? Utasema Sheikh, siku hizi kuna nini? Ultrasound, eh? Ile ni picha tu, si mtoto mwenyewe, bado hujamuona shekhe. Na janna inaonekana kwa macho. Walidhalik Allah anatuambia ombeni msamaha wa Allah, nendeni mbio kutafuta msamaha wa Allah, lakini pia nendeni mbio mtafute janna ya Allah. Aljanna kam urduha wa tuluha wa wus'uha, janna ndugu zangu ina ukubwa kiasi gani? Wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Janna ya Allah, pepo ya Allah, upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Mzungu gani duniani, awe mwana science, awe mwana jiografia, awe mwana sijui kitu gani, ambaye anaweza kutuambia mbingu mapana yake mita ngapi, ukubwa wake kiasi gani kwa mapana na kwa marefu? Yupo? Hata ardhi ya Allah wameshindwa kutuambia ni square mita ngapi dunia nzima. Wanatembea mpaka wanachoka na wanarudi. Sasa Allah anasema janna yake ukubwa wake, upana wake sawa na upana wa mbingu na mbingu. Na imekuja hadithi sahihi, mnaita nini hizi za milango? Inapita hii alafu inakuja mlango, eh? Frame, eh? Imekuja hadithi sahihi ya Mtume, fremu ya mlango mmoja wa pepo ni sawa na baina ya Makka na Sham. Janna ina milango mingapi? Ina milango minane. Kuna mlango wa jihad, kuna mlango wa salah, kuna mlango wa saum, kuna mlango wa sadaqa, kuna mlango wa birrul walidain, milango minane. Sasa Allah anasema tafuteni msamaha wa Allah na pepo ya Allah ambayo upana wake sawa na mbingu na ardhi. Uiddat, pepo imeandaliwa kwa ajili ya nani? Uiddat liman? Lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Hawezi ingia peponi isipokuwa mtu ambaye ni mcha Mungu. Walidhalika katika suratu Maryam Allah anasema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw. Subhanallah, daraja la kwenda peponi, ile sirata ya kwenda peponi ipo katikati ya moto. Wa in minkum illa wariduha, hakika hakuna hata mmoja miongoni mwenu isipokuwa lazima aupite juu ya moto wa Jahannam. Waovu wakipita sirat ambayo ni nyembamba kuliko unywele, Na ni kali ncha yake kuliko kiwembe au kisu. Ukipita wako watakaopita kama nyota inavyopita, wako watakaopita kama farasi anavyopita, wako watapita kama mkuki unavyorushwa, na wako watapita kama mtoto mdogo anajifunza kutambaa na mgongo wake unababuliwa na moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Allah anasema, na hakuna hata mmoja miongoni mwenu isipokuwa ni mwenye kuupita Jahannam, na hiyo kana ala rabbika hatman maqdiya, hilo Mola wako amekwisha lipanga na hivi ndivyo ilivyo. Lakini nani watakaookoka? Hawatoanguka kwenye Jahannam, bali wataokoka, watapita salama salmin kuelekea janna. Thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa wale waliokuwa wacha Mungu. Tayib, idha kanat aljannatu uiddat lilmuttaqin faliman uiddat an-nar, ikiwa pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu, hebu niambieni moto umeandaliwa kwa ajili ya nani? Tuiulize Quran katika Suratul Baqara. Allah anasema nini? Allah anasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi wad'u shuhadaakum in kuntum sadiqin wad'u
Shuhadaakum min duni shuhadaakum min dunillah
shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati
waquduha an-nas wal hijara.
Allahu akbar. Annaru waquduha an-nasu. Nini maana waquduha an-nasu wal hijara? Kuni zake, kuni ya moto ni nini? Watu na mawe. Watu tunastahiki kuwa kuni ya moto, hatustahiki? Si tuko ambao tunastahiki au hamna? Si wako wengi wanastahiki kuwa kuni ya Jahannam? Mawe yamefanya kosa gani Allah ayafanye kuwa ni kuni ya Jahannam? Na Allah ametuambia katika Al-Baqara, wa inna min alhijarati lama yatafajjaru, alafu wa inna minha lama yahbitu yashaqqaqu min alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Mawe pia yafanya ibada, hayafanyi ibada? Yamsujudia Allah, yamsujudia Allah. Sasa kwa nini mawe yaingizwe katika yawe kuni? Jawabu, si kila mawe, bali ni mawe special maalum, mawe yaliyotengenezwa kutokana na masanamu. Yale masanamu yote ambayo ya mawe ndo Allah atayakusanya ndani ya Jahannam, na wale waliokuwa wakiwapigia magoti na kuwasujudia, Allah anasema katika Suratul Anbiya, anasema nini? Antum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun, nyinyi na wale mliokuwa mnawaabudia kinyume cha Allah, masanamu yenu, sawa, mtakuwa kuni ya Jahannam na mtakaa ndani ya Jahannam milele. Taubikhan lahum, Allah anawasuta, uslo Mungu wako, si ndio ulikuwa ukimfanyia hivi? Mnakula sahani moja, mnaungua pamoja, akusaidie tuone. Tumeelewana eh?
Tayib, Allah anasema moto, wattaqu an-nara allati waquduha an-nasu wal-hijara uiddat lilkafirin. Moto umeandaliwa kwa ajili ya makafiri, pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Aya imesema wacha Mungu, eh? Katika Suratul Hadid Allah anasema ameiandaa kwa ajili ya walioamini. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardi as-samai wal ard uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi. Zimefanana kidogo. Alu Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Suratul Hadid, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Alu Imran, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Suratul Hadid, wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard. Alu Imran uiddat lilmuttaqin. Suratul Hadid uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi. Pepo imeandaliwa kwa wale waliomwamini Allah na mitume wake. Ni waumini gani duniani waliomwamini Allah ukweli wa kumwamini na wakaamini mitume wote wa Allah? Waumini gani? Eh? Mbona mnamung'unya? Kumung'unya unajua? Eh?
Ummatu Muhammad.
Mbona mwaogopa nyie? Narudia tena. Waumini gani duniani waliomwamini Allah ukweli wa kumwamini? Wanaamini Allah ni mmoja, hajazaa, hajazaliwa, hana mfano wa kitu chochote, halali, hasinzii, hachoki, hashindwi chochote, mweza juu ya kila kitu, kisha wakaamini mitume wote wa Allah. Wepi hawa? Waumini gani? Waislamu, ummatu Muhammad. Wenzetu wasiokuwa Waislamu wanabagua, kweli si kweli? Wanamwamini nani? Isa. Wanamuita nani? Yesu. Ukija kwa Muhammad ambaye ndo imamul anbiyai wal mursalin, sayyidu sadat wa qaidul qadat, arrahmatul muhda wan ni'matul muzda wasirajul munir, hawamkubali. Sasa hawawezi kwenda janna kwa sababu hawajamwamini Allah ukweli wa kumwamini na hawajaamini mitume wote wa Allah. Tuko pamoja Waislamu? Tayib. Kwa hivyo Allah anasema pepo ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu, Suratu Ali Imran. Katika Suratu Al-Hadid anasema pepo ameiandaa kwa ajili ya waliomwamini Allah na mitume wake. Sawa? Ukimwona Muislam kaenda motoni kataka mwenyewe. Mmenielewa? Ukimwona Muislam kaenda motoni kataka mwenyewe. Shekhe, tupe dalili. Dalili katika Sahihu al-Bukhari, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote wataingia janna, wataingia peponi isipokuwa atakaye kataa. Masahaba wakashangaa, qalu wa man yaba ya Rasul Allah, ni nani anaweza kuthubutu kukataa pepo ya Allah? Akasema man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi Mtume Muhammad huyo ataingia wapi? Peponi. Wa man asani, na atakayeniasi mimi Mtume Muhammad faqad aba. Kwa nini hakusema wa man asani dakhala an-nar? Uzani man ata'ani dakhala wa man asani dakhala, si ndio ilitakiwa hivyo? Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar, ndo uzani ungekaa sawa. Kwa nini Mtume aseme man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii ataingia janna, mwenye kuniasi hakumpa hukumu ya kwenda motoni? Kasema faqad aba, amekataa pepo yeye.
Anayekataa pepo ataingia haingii? Kwa nini Mtume amekwepesha? Tamanio lake hataki mtu aende motoni. Subhanallah. Walidhalika katika hadithi ya Jarad, hadithi ya nzige, kwamba mfano wangu na mfano wenu ni sawa na mtu aliyewasha moto. Ukishawasha moto huko vijijini, wale wadudu mnaohitaji wale nzige au panzi wanafanyaje? Wanakwenda wenyewe kuangamia, au sio? Asema mfano wangu na mfano wenu ni sawa na mfano wa mtu aliyewasha moto, wakawa wale nzige au panzi wanakimbilia katika moto, na mimi nawazuia msitumbukie katika moto, wa antum tuflituna min yadi, na nyinyi nawashika msende motoni, alafu mnaniponyoka mikono yangu. Na mtu atakayeingia motoni hana akili. Namna gani Sheikh wa Dar es Salaam atukana watu huyu? Tunakwenda kwa dalili, eh? Watu wa motoni wenyewe wanakiri sisi hatunazo. Unajua maana ya hamnazo? Haya, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Wakiwa ndani ya moto wanasema tungelikuwa tunasikia tuliokuwa tukiambiwa, au naqilu, au tungekuwa tuna akili tunazingatia, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa motoni. Kwa maana hiyo hawakuwa na akili, si ndio? Mjanja ni yule atakayemcha Allah akaogopa adhabu ya Allah, ndio mjanja huyo, sio? Unakuja kukubali ukiwa motoni, laiti ningekuwa na masikio na akili nisingeingia motoni. Watu wa motoni wana akili hawana akili? Sasa wewe nikisema usikerekwe, inshallah sisi Allah atatusameh, atatufutia madhambi yetu na atatuingiza janna bighairi hisab, kwa imani zetu na tauhidi zetu na mahaba yetu kwake na kwa mtume wake. Tayib, pepo imeandaliwa kwa ajili ya watu maalum, sio? Sasa sikilizeni sifa sita za watu wa peponi ambao Allah amewaandalia nini? Pepo ya Allah. Msikize Allah anasemaje. Sifa yao ya kwanza, alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra, alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra. Sifa ya kwanza ya watu wa peponi ni wale wanaotoa katika vile alivyowaruzuku Allah katika mali zao, fi sarra, wakiwa katika furaha, wadharra, na wakiwa katika tabu, katika msiba. Yani wanatoa mali zao wakiwa katika furaha na hata wakiwa katika dhiki na matatizo pia wanatoa. Lakini cha kushangaza, Waislamu wa zama hizi hawatoi pesa zao kwa ajili ya kujenga dini ya Allah mpaka wawe wamefurahi. Kweli si kweli? Kuna kitu wanakiita mood. Mnajua mood? Wakiwa katika mood, oh, atatoa. Ikiwa hayupo katika mood, hata humsogelei. Baadhi ya mabosi watumishi wao wanajua kiingia kazini, sasa mzee leo hayupo kwenye mood, tukae mbali. Lakini siku nyingine akiingia akiwa katika mood, asema bwana mkubwa yupo kwenye mood, kila mtu anagonga hodi ofisini, bosi na shida, anatoa kwa sababu ana furaha. Mcha Mungu akiwa katika mood atatoa, akiwa hayupo katika mood, ana dhiki, ana tafash, ana ham, ana gham, pia anatoa. Na ukiwa katika dhiki na tafash na ham na gham, ukitoa ndo Allah atakutengenezea ya kwako. Hayo siku yasema mimi, kasema Allah katika Suratul Lail, fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa Bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Ama atakayetoa akamcha Allah akasadiki, Allah atampa wepesi mambo yake. Wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Ni maajabu Waislamu wa zama hizi, ana kesi kotini, kontena lake limekwama, ujenzi wake haujakamilika, tafash, ana hasira, hataki kumwona mtu, hataki cha sadaka wala cha nini. Huu ni ujinga wallahi. Kama ni mwerevu muda ule ndo jikurubishe kwa Allah, ya Rab, natoa kwa ajili ya nyumba yako, nimeona nyumba yako chafu hii, napiga rangi msikiti mzima, niondolea hamu niliyokuwa nayo. Allah ataondoa, haondoi? Kwa sifa ya kwanza ya wacha Mungu, alladhina yunfiquna fi sarrai wadharra, ni wale wanaotoa mali zao wakiwa katika furaha, katika mood, na hata wasipokuwa katika mood. Wakiwa katika furaha watatoa, wakiwa katika shida pia watatoa. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Subhanallah. Milionea mwenye mapesa mengi atoe kwa mujibu wa pesa zake. Leo wale wanaomiliki mamilioni kwenye siasa wakati wa uchaguzi, kwenye mipira toa pesa nyingi sana, kwenye khairati mhumoni. Kila mwenye wasaa atoe kwa mujibu wa wasaa wake. Tena imefika stage sasa hivi kuna baadhi ya Waislamu ukisoma hizi aya anakerekwa. Mimi sijaja kuomba, alhamdulillah, sijawahi kuomba kwenye mihadhara yangu miaka 28 nipo kwenye da'wa, alhamdulillah. Wala sitegemei kuja msikitini kachangisha, lakini hizi ni aya lazima tuwakumbushe, kwa sababu mmezidi kuwa mabakhili jamii ya Kiislamu. Uongo kweli? Wallahi tungelikuwa tunadunduliza haba na haba hujaza kibaba, tungefika mbali. Kizingitini nimekutana na kitu sijawahi ona maisha yangu. Wavuvi wameketi, wamekubaliana, kila mtu anatoa pasenti fulani katika kuvua kwake, kama ni samaki wa kawaida, kama ni pweza, kama ni ngisi, kwa ajili ya kusomesha walimu wa madrasa. Tukiamua tunaweza, lakini sisi hatuna nia. Sisi ni alhakumu atakathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Sifa ya kwanza ndio hiyo ya mcha Mungu ambaye kaandaliwa pepo, eh? Sifa ya pili, walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas. Sifa ya pili, walkadhimina alghaidh. Sifa ya pili ya wacha Mungu ambao janna imeandaliwa kwa ajili yao, wakikasirika wanafanyaje? Wanazuia hasira zao. Ukimwona mcha Mungu akipanic, anakuambia nikishatoa kisu changu, panga langu hakirudi, ndiyo mila yetu. Si mcha Mungu, muongo. Walkadhimina alghaidh, moja ya sifa zao. Tena sifa ya pili, wakikasirika wanazuia, wanazuia. Allah hakusema hawakasiriki. Kukasirika kupo hakupo? Ndio nature, sio? Ndio tabia ya binadamu. Sahaba mmoja anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ya Rasulullah, ausini, niusie ewe Mtume. Na Mtume alikuwa anawajua masahaba zake kwa sura, anajua huyu mkali, huyu ni AKA mzee wa jazba, huyu ni AKA mzee wa mahasira. Anamwambia la taghdab, usikasiriki.
Nini maana yake? Ukikasirika zuia hasira yako. Akasema ausini, niusie tena. Akataka wasia mwingine mpya. Mtume kamwambia la taghdab, usikasiriki, na ukikasirika zuia hasira yako. Akasema ausini, niusie tena. Akasema la taghdab, usikasirike, mara tatu. Amirul Mu'minin Harun ar-Rashid, sunajua wale maumara na khulafa walikuwa wana wajakazi wengi, vijana wengi wa kuwatumikia, si mnajua? Siku hiyo analetewa sahani kama hii meza imejaa matunda, maapple, mazabibu, manini, mashallah. Kasogezewa, amekula, amemaliza, leta msosi sasa. Unajua msosi eh? Jamaa anamletea msosi sinia kubwa. Wakati maskini anaweka, akatereza, akamwagia chakula. Wewe fikiria ndio unampelekea rais wa nchi yenu, alafu kamwagia. Balaa si balaa. Harun ar-Rashid kaona, kachafuka, kachukia. Mjakazi anajua Qur'an. Akasema akaanza kujiwahi, ya Amir al-Mu'minin, ewe Amir al-Mu'minin, tadhakkar qawla Allah ta'ala, kumbuka kauli ya Allah aliposema walkadhimin al-ghaidh, wacha Mungu ambao pepo imeandaliwa kwa ajili yao, moja ya sifa zao wakikasirika wanafanyaje? Wanazuia hasira zao. Kwa hiyo kamblock, sio anajihami eh? Akasema kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira yangu. Akasema hapa alhamdulillah, lakini inawezekana akanifanya kisasi. Kazuia hapa tu. Akasema ya amira almu'minin tadhakkar qawlahu ta'ala wal'afina 'anil nas, kumbuka kauli ya Allah aliposema sifa ya tatu ya wacha Mungu walioandaliwa pepo, wakishazuia hasira zao wanafanyaje? Wanasamehe moja kwa moja. Akisema nimesamehe kasamehe, habaki nusu nusu moyoni. Akamwambia afautu anka, nimekusamehe moja kwa moja. Akasema hapa hapa namalizia, ya amira almu'minin tadhakkar qawlahu ta'ala wallahu yuhibbul muhsinin. Kumbuka Allah alipomalizia aya hii akasema wacha Mungu ni wale wanaozuia hasira zao na wale wanaowasamehe watu, na Allah anawapenda wema. Akamwambia ahsantu ilaika wa atlaqtu sarahaka lillah, kuanzia leo nakufanyia ihsan na nimekuacha huru, si mjakazi tena, si mtumwa tena, si mtwana tena, kuanzia leo uko huru kwa ajili ya Allah. Kule kumwaga chakula kumemsaidia kujamsaidia, lakini kilichomsaidia zaidi ni Allah na maneno yake. Kama alikuwa hajahifadhi, angeanza kuimba mashairi, angemsikiliza mashairi yake. Qur'an imefanyaje? Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Kwa hivyo kukasirika kupo, kughadhibika kupo, lakini watakiwa ufanyaje? Kuzuia hasira yako. Katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, kumbukeni hadithi ya bedui aliyekuja kukojoa msikitini, katoka zake huko. Zama hizo msikiti haikuwa kama hivi, mashallah, mnazulia zuri, ni changarawe tu. Katafuta engo kama ile kona, kamwaga habari zake. Bedui yeye anajua popote unajisaidia tu, hajui kwamba hii ni nyumba ya Allah. Masahaba wakatoka kulia kushoto, huyu kashika fimbo, huyu kashika mawe, wanataka kumpiga. Mtume akasema da'uh la tuzrimu, mwacheni msimkatishe, wacha amalizie kujisaidia. Wakasema baadhi ya ulama, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya daktari. Pale wakimstua pale, akazuia ule mkojo wake, kibofu kinaweza kupata nini? Kinaweza kupata tabu, unaweza kupata ikaharibu, yani akaleta matatizo kwenye afya yake. Alipomaliza Hakusema sasa kamaliza mshughulikieni sasa. Maana Mtume amesema msimkatishi. Ulama wametaja hikma mbili, ili asipate madhara ya kumshtukiza ghafla akazuia haja yake ndogo. Lakini ya pili, mkimkimbiza si atakimbia? Akikimbia anaeneza najis msikiti mzima. Sasa si bora mjue kwamba mnasafisha hapa, au hamjui mnasafisha wapi, au sio? Alipomaliza akamwambia masahaba, wewe na wewe na wewe, kachukueni ndoo za maji mumwagie pale kusema alipokojoa. Jamani, kile kikawaida alipaswa asafishe mkojo wake nani? Yeye mwenyewe. Lakini Mtume subhanallah, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma Muhammad ila uwe rahma kwa ulimwengu mzima. Masahaba sema subhanallah, kwa lugha sasa wangekuwa wanajua Kizungu wangesema is too much, Mtume is too much, katuzuia tumwache akojoe, alafu tena kibarua cha kusafisha sisi, hii too much. Sasa wangejua Kizungu wangesema hivi. Kisha akamfanyaje? Akamwambia wewe njoo mbele hapa, akaanza kumpa ilmu. Innal masajida lam tubna lihadha, umefanya jarima, kosa kubwa la jinai. Hii ni nyumba ya Allah, hii ni sehemu ya sala, hii ni sehemu ya ibada, hii ni sehemu ya kusoma Quran. Umekosea sana wewe. Bedui alipopewa ilmu na Mtume amejikuta ameumia sana, akaelekea kibla, anamwomba Allah msamaha, anasema Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ewe Allah, ni rahamu mimi na Muhammad, hamna kama Muhammad. Yupo kama Muhammad? Wallahi hayupo. Ya Rab, ni rahamu mimi na Muhammad. Mimi nimefanya makosa makubwa sana, mimi sijui, mimi najua popote tunauachia. Kumbe nyumba ya Allah pana taratibu zake, pana sheria zake. Masahaba, Muhammad amenielimisha, hao walitaka kunipiga, wangempiga ingekuwaje? Uhasama, ugomvi, asingejua hata dini. Kweli si kweli? Wala tarham ma'ana ahada, usimrahamu mwingine pamoja mimi na Muhammad, turahamu mimi na Muhammad tu, wawili tu. Yani kama vile amewakasirikia wale wale, Allah siwarahamu, kwa nini wasinifundishe? Mtume akacheka mpaka jino lake la mwisho limeonekana, anasema hajazta wasi'an ya hadha, polepole bwana, taratibu, rahma ya Allah ni wasi'a, ni pana. Sasa wewe una squeeze kwangu mimi na kwako tu, na waombee na wao rahma ya Allah. Uislamu si dini ya jazba, Uislamu ni dini ya rahma, dini ya huruma, dini ya upole. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Allah Muhammad umekuwa nini? Laini kwao. Mtume alikuwa laini kwa masahaba zake, laini wa moyo, laini wa kifua, laini wa tabia, laini wa akhlaq. Anakuja bedui shekh, anamshika, anamkuda hapa. Nimesikia Baitul Mal mzigo umeingia wa zaka, nipe katika mali ya Allah. Almalu laisa maluka, almalu ma mali si ya kwako Muhammad, nipe changu mapema niondoke. Utovu wa nidhamu si utovu wa nidhamu? Adabu mbaya si adabu mbaya? Wamkunja mtume wa Allah mpaka akamuumiza hapa alama. Masahaba wamekuja juu akasema, mwacheni, mwacheni, nini shida yako? Mali tu, mfungulieni Baitul Mal, mpeni. Akapewa, muongezeni unga wa ngano, zabibu, samli, tende. Kafungasha jamaa, utadhani si binadamu, kama punda kafungasha. Jamaa anabeba mgongoni, anatoka anaimba, Muhammad kweli ni mtu mwema, anatoa utoaji asiyohofia kufilisika.
Watu wanataka kuelimishwa, tuwaelimishe. Wengi ni majahala, ni wajinga. Tuko pamoja Waislamu? Walkadhimina alghaidha, sifa ya tatu ya wacha Mungu ambao pepo ya Allah imeandaliwa kwa ajili yao ni wale ambao pindi wanapokasirika, wanapokasirishwa, wanafanyaje? Wanazuia hasira zao. Sifa ya tatu, walafina anin nas, na wanawasameh watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wema. Wepi? Ambao wakitoa wanatoa wakiwa katika mood na nje ya mood, wakiwa katika furaha wanatoa, wakiwa katika dhiki wanatoa, lakini pia wakikasirika wanazuia hasira zao, lakini pia watu wakiwakosea wanafanyaje? Wanawasamehe. Hawa ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaowapenda. Ibada ya kusameheana siku hizi, mashekhe zangu, imetoweka kwa Waislamu. Kweli si kweli? Waislamu wa zamani tukigombana tusijuane forever mpaka kiyama, na jeneza langu usiguse, usijue, nisikujue, wewe unafunga kioo na mimi natia tinted. Haya, unamkomoa nani? Unamkomoa nani? Unajua kukomoa? Yaani kwa kufanya kwako hivyo ni nani anapata hasara? Ni wewe tu. Sasa Waislamu wafaza, hebu sikilizeni hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2565, hadithi ya Abu Huraira. Mtume anasema tuftahu abwabul janna yawma al-ithnaini wal khamis, milango ya pepo kila Jumatatu na Alhamis hufanyweje? Hufunguliwa. Kila Jumatatu na Alhamis Waislamu tuna ibada gani? Ya saumu, eh? Fayughfaru likulli abdin la yushrik billahi shay'a, atasamehewa kila mja ambaye hamshirikishi Allah kwa kitu chochote. Shirki ni mbaya sana, mpaka anayefanya shirki hata kama una mema, Maghrib umefanya mema yaingia katika akaunti yako, Isha ukafanya shirki ile inaondoka. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa latakunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Allah anamwelekeza Mtume Muhammad, afdalul khalqi, kiumbe bora kuliko viumbe wote. Walaqad uhiya ilaika, hakika umeletewa wahyi, wa ila alladhina min qablika, na kwa wale waliokuwa kabla yako. Muhammad ameambiwa nini? La in ashrakta, ay anta ya Muhammadu, ikiwa Muhammad wewe utabugi step ukatereza ukafanya shirki wewe, la yahbatanna amaluk, amali zako zote njema zitabatilika na kuharibika. Ni hilo peke yake, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa waliopata khasara. Bali llaha fa'bud, bali Allah peke yake umwabudie pasina kumshirikisha. Wa kun minash shakirin, na uwe miongoni mwa wenye kumshukuru. Hii ni Suratu Zumar. Njoo katika Suratu Al-An'am, Allah anawaambia nini manabii? Walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, lau mitume wote wangefanya shirki. Hivi yawezekana mitume wakafanya shirki? Mustahil. Lakini Allah anatoa nini? Onyo, indhar.
Walau ashraku, lau wangelifanya shirki mitume, la habita anhum ma kanu ya'malun, basi yangeliporomoka, yangelibatilika, yangeliharibika mazuri yote waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo kila Jumatatu na Alhamis milango ya pepo hufunguliwa, kisha Allah huwasamehe watu wawili. Mtu wa kwanza, kila mtu ambaye hamshirikishi Allah kwa kitu chochote. Haya, wa pili sasa, njoo sasa uone ngoma ilivyokuwa nzito. Kikwetu ngoma nzito, manake hili ni balaa zito. Sawa? Illa rajulan, isipokuwa mtu kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye baina yake na baina ndugu yake pana beef. Beef unajua si nyama ya ng'ombe, yani ugomvi. Baina yake na baina ndugu yake kuna beef, baina yake na baina ndugu yake kuna sintofahamu, baina yake na baina ndugu yake pana magomvi, baina yake na baina ndugu yake pana uadui, baina yake na baina ndugu yake pana uhasama, hawasemeshani. Usije kwangu, siji kwako, nafunga mlango wangu, funga mlango wako, nafunga mpaka wangu, funga mpaka wako. Mnanielewa Waislamu? Fayuqal, malaika wataambiwa, hata kama ni mtu wa tauhid haufanyi shirki. Allah anaambia malaika, mtazameni kwenye shirki, yuko vizuri, ni muwahid, mtu wa tauhid, mtazameni, hana magomvi na watu, si mtata huyu, sio pasua kichwa huyu, anagombana na watu kila wakati. Kisha malaika wataambiwa, andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha. Allah anaambia malaika, hawa wawili waliogombana, ijapokuwa watu wa tauhid hawafanyi shirki, msiwafutie madhambi yao kila Jumatatu na kila Jumatatu na hawafutiwi madhambi yao. Kafunga Jumatatu, mashallah alayhi, haachi kufunga Jumatatu, Alhamis hafanyi shirki, ngoma haongei na watu, uhasama, uadui, tusijuane. Allah anaambia malaika, andhiru hadhaini. Katika riwaya nyingine, da'u hadhaini, waacheni hawa wawili, hata yastaliha, mpaka wapatane ndio mwanze kuwafutia madhambi. Kwa hivyo wagombanao si wapatanao, wagombanao ndio wapata hasara. Nyinyi mnasema wagombanao wapatanao, si ndio msemo wa Kiswahili? Wagombanao ni kweli ndio wapatanao. Mara nyingi watu wakigombana watapatana inshallah, au sio? Lakini kitambo chote wamegombana inakula kwao. Unajua maana kula kwao? Wanapata hasara. Sasa mjanja ni yule ambaye hayuko tayari ofa ya Allah ya Jumatatu na Alhamis asisamehewe makosa. Wakati nakuja hapa ni haya, eh? Bismillah. Nimekaa Kizingitini takriban siku tatu, nishakuwa mwenyeji, nimepanda punda, nimepanda bahari, nikasikia pana problem baina ya kijiji chenu na Kizingitini na Chundwa. Nilipokuwa Chundwa, pana nini? Mtoto aitwaye Muhammad bin Aidarus na Muhammad bin Abubakar wamekosana, kachukua kisu kampiga mwenzake akamuua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapa sitaki kupita hivi hivi, naomba nikwambie tu, ukienda katika sura ya 5, Suratul Maida aya nambari 31, Allah akawaambia Bani Israil, mwenye kutoa roho ya mtu mmoja huyo hukumu yake sawa na ametoa roho za watu wote. Man min ajli dhalika Katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Allah anawaambia wana wa Israil, atakayeua nafsi moja au akaleta ufisadi, uharibifu katika ardhi ya Allah, huyo ni kana kwamba ameua watu wote. Na atakayeokoa nafsi ya mtu mmoja, roho ya mtu mmoja, huyo ni sawasawa na ameokoa roho za watu wote. Waislamu wangapi hapa wanatamani siku ya Kiyama aje hali ya kuwa hana mzigo mkubwa, hana hofu, hana wasiwasi, anatembea kifua mbele, faili lake halina mzigo mwingi, atarajia rahma za Allah, tauhidi yake, mahaba yake kwa Allah na kwa mtume wake. Wangapi wanatarajia Kiyama asiwe na kesi nyingi? Wangapi?
Sote.
Nataka Waislamu wanaotazama live waangalie. Waislamu wa Faza waangalieni, wangapi wanatamani akhera ukija usiwe na kesi nyingi, chache, alhamdulillah, na upas na uende peponi. Wangapi?
Sisi wote.
Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, na naomba niwatajie hii hadithi iko wapi, kaipokea nani, ili mradi tu kwamba haya ninayosema mupate yaqini juu yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia wakati naitafuta hadithi huku na kusomea hadithi inasemaje? Lan yazala almu'min fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6469. Muislam hatoacha kuja siku ya Kiyama akiwa ana wasaa, akiwa ana furaha, hana hofu, hana huzuni, hana mzigo mkubwa, faili lake si zito. Wakati gani? Pindi ambapo katika maisha yake hajawahi kumwaga damu ya mtu. Na mtu yoyote ambaye amewahi kumwaga damu ya mtu, wallahi ametia doa na dosari faili lake na CV yake mbele ya Allah jalla fi ulah. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia nini katika hadithi nyingine? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama alivyopokea Imamu Abu Dawud kwa nambari 4270 na Imamu Nasai kwa nambari 3984, kullu dhanbin asa Allahu an yaghfirah illa man mata mushrika au mu'minun qatala mu'minan muta'ammida. Madhambi yote huenda Allah akaja kuyasameh siku ya Kiyama, isipokuwa mtu atakayefariki ili hali ana madhambi ya shirki. Ufanye shirki hata ujaze faza nzima, lakini kama utatubia ukaacha, ukajutia, ukarudi kwa Allah, ukalia kwa Allah kabla haujafa, Allah atakusamehe. Lakini ukifa hali ya kuwa baba umeng'ang'ania mahirizi yako na maushirikina yako, hauna salama siku ya Kiyama. Na mu'min atakayemuua mu'min mwenzake maksudi, kama hakutubia, hakumwomba Allah msamaha, na ndugu wa wale aliowaulia hawakumsamehe, siku ya Kiyama naye Allah hawezi kumsamehe. Katika aya nambari 93 Suratu Nisa, Allah ameandaa adhabu tano kwa mwenye kutoa roho ya Muislamu. Allah anasemaje? Nani anayekumbuka hii aya? Waman yaqtul mu'minan mutaammidan, Na atakayemuua Muislam tena maksudi, fajazauhu jahannam, huyo malipo yake ni jahannam. Hisabu hiyo ya ngapi? Ya kwanza, eh? Khalidan fiha, atakaa ndani ya jahannam milele. Ya ngapi? Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah amemghadhibikia, amemkasirikia. Ya ngapi? Ya tatu. Walaana, Allah amemlaani. Ya ngapi? Ya nne. Wa aadda lahu adhaban adhima, Allah kamwandalia adhabu iliyo nzito kabisa. Mambo matano, mateso matano, makemeo matano, ahadi tano nzito za Allah kwa atakayetoa roho ya Muislam maksudi. Ikiwa utamuua Muislam kwa bahati mbaya, kwa bodaboda, kwa gari, bahati mbaya, Allah anajua ni bahati mbaya. Ili Allah kusameh, tafuta mtumwa Muislamu umwache huru na utoe dia, fidia. Ukishindwa, faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'aini taubatan min Allah, atakayekosa kumwacha huru mtumwa au akashindwa kutoa fidia kwa ndugu ambao ndugu yao amefariki, Allah anasema afunge miezi miwili mfululizo. Hiyo ndio toba yake. Muislamu wa kweli hawezi kumdhuru Muislamu mwenzake. Katika Sahihu Muslim, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Maadama Waislamu wenzako hawasalimiki na domo lako, tena unasema mimi mcha Mungu na sali sala tano, usinichokoze shauri zako, nikikasirika mimi domo langu kama choo. Wewe sio Muislamu kamili, wewe maskini wa Mungu, hujitambui. Na Muislamu ambaye Muislamu wenzako hasalimiki na maudhi ya mkono wako, Uislamu wako bado haujakamilika. Waislamu kwa pamoja na mimi, nimeketi pale Chundwa, nimekutana na ndugu yangu Aidarus. Maana tafuteni, ingieni kwenye Kishki Online TV sasa hivi, chukua simu yako usubscribe, alafu utaona adhabu sita nzito alizoahidi Allah kwa mtu mwenye kufanya kosa hili. Takriban zaidi ya muhadhara saa nzima nilikuwa nikizungumzia ubaya wa Muislamu kumwaga damu ya Muislamu mwenzake. Muda huu hauniruhusu kusema vyote, lakini insha Allah muniahidi msikilize ile mada, itawasaidia sana. Nataka nihitimishe tu kwenye hili. Duniani pana kesi, hamna kesi? Pana mahakama, hamna mahakama? Kuna kesi za madai na za mada, sio za jinai. Akhera pia pana kesi. Ziko ngapi? Akhera kesi ziko ngapi? Nani anajua akhera kesi ziko ngapi? Ni nyingi sana, eh? Mamilioni ya kesi, sio? Kwa sababu sisi tuko wengi, alafu sisi wenyewe makora wengi, makafiri wengi, wanaabudia masanamu wengi, wanaabudia ng'ombe wengi. Unadhani akhera, fadhalika yaumaidhin yaumun asir, ni siku nzito sana hiyo. Allah anasema pamoja na uwingi wa kesi, kesi ya kwanza kusikilizwa na Allah na kuhukumiwa na Allah, ya kwanza kabisa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema awwalu ma yuqda baina alibadi yawma alqiyamati fi ddima, dhambi ya kwanza, kesi ya kwanza ambayo Allah ataitolea judgment siku ya Kiyama ni kesi ya umwagaji wa damu. Kila ambaye kamwaga damu Allah anakusubiri. Alaysa Allahu biahkamil hakimin alam ya'lam bi anna Allaha yara, hujui kama Allah anakuona. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, wanaandika tu, umemwaga damu, umeua. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Jitia ujanja tu, mimi ni barobaro, ni bouncer, na beba chuma, beba mavyuma vyako na kila kitu, mwili wako ni chakula cha wadudu kaburini.
Allah anakusubiri. Mnajua kutoa roho za watu, kuua watu, dhambi ya ngapi katika Uislamu? Dhambi ya ngapi? Dhambi ya ngapi? Madhambi yako mengi, hayako mengi? Alimamu Dhahabi kaandika kitabu amekiita Al-Kabair, kaweka madhambi makubwa zaidi ya 70 na kitu. Nenda katika Quran, nenda katika Sunna, dhambi ya kwanza kwa ukubwa ni nini? Ni shirki. Ya pili kuua. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Kuua ni dhambi ya pili kwa ukubwa. Dhambi ya tatu kwa ukubwa ni zinaa. Salam ziende kwa wazinifu, kwa washirikina na wauaji. Mna nyota tatu shekhe hapa na hapa. Top 3 katika madhambi. Number 1 shirki, number 2 kuua, number 3 zinaa. Suratul Furqan imeweka wazi, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Mwenye kufanya shirki, mwenye kuua, mwenye kuzini, wasipotubia wakarudi kwa Allah, wakaomba msamaha kwa Allah, wakawaomba msamaha waliowakosea, Allah anasema watakutana na madhambi mazito kabisa. Alafu yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyama, adhabu watateswa maradufu siku ya Kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, atatupwa katika moto wa Jahannam hali ya kuwa amedhalilika. Wallahi nimepata sifa nzuri sana. Watu wa Kizingitini wamenipa sifa nzuri sana ya kwenu nyinyi ndugu zangu wa Faza. Watu wa Chundwa wamenipa sifa nzuri sana za kwenu. Wallahi wa rabbil Kaaba, na apa kwa rabbil Kaaba, wameniambia maneno hayo. Watu wa Faza ni watu wa amani, ni watu wazuri, hawamchokozi mtu. Siku zote kitokea problem baina Faza na wengine, wameanza wengine. Sifa nzuri sana mmepewa hii. Mimi ninakuombeni kwa jina la Allah na jina la Mtume Muhammad, hii kesi ya watoto wadogo muimalize, isiwatafune Waislamu wote, isiwatafune Waislamu wote. Allah anasema pepo ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu. Sifa yao ya kwanza tumesema ni nini? Wanatoa mali zao wakiwa katika furaha na katika dhiki, sio? Sifa yao ya pili, wanazuia hasira zao. Sifa yao ya tatu, wanasamehe watu, na Allah anapenda walio wema. Allah katika Suratu Shura anasemaje? Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, atakaye sameh akatengeneza malipo yake ajruhu ala Allah, Allah ndio anajua. Mtume Muhammad Allah akamwambia nini? Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum. Fa'fu anhum. Muhammad, kutokana na rahma za Allah umekuwa laini kwao. Walau kunta faddan, lau ungelikuwa una roho mbaya, moyo mgumu, kifua kigumu, tabia ngumu, ghalidha alqalbi, mwenye roho ngumu, maneno magumu, maneno machafu, lanfaddu min haulika, wasinge kuzunguka, wangekukimbia wote. Fa'fu anhum, nini maana yake? Wasamehe. Wastaghfir lahum, pia waombee msamaha kwa nani? Kwa Allah. Nyinyi ni nani msisameheane? Nikapewa habari baba yake na Muhammad, Allah amrahamu na amlaze pahala pema peponi, anaitwa Abubakar, sio? Nasema yeye ameshasamehe. Mwenyezi Mungu amnyanyue daraja fi dunya wal akhirah.
Na wape subra yeye na mke wake na familia kwa ujumla. Ikiwa baba mzazi anasema amesameh kwa ajili ya Allah, wewe mshabiki, nini shida yako? Sameheane. Nyinyi Waislamu, ummatu Muhammad. Angalia masahaba walivyokuwa. Muhammadun Rasulullah, sallu ala Muhammad. Muhammad ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ah, masahaba waliokuwa pamoja naye, ashiddau ala al-kuffar, walikuwa ni wakali wakakamavu mbele ya makafiri, wao kwa wao, ruhamau bainahum, wakihurumiana wao kwa wao. Kwa nini Waislamu wa visiwani mnamalizana wenyewe kwa wenyewe? Kwa nini? Mtamjibu nini Allah siku ya Kiyama? Mtasalimika vipi na adhabu ya Allah? Ikiwa Mtume anasema ukitaka kuja mbele ya Allah hali ya kuwa huna madhambi mazito, huna wasiwasi, huna hofu, huna huzuni, hakikisha usimwage damu ya mtu. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas, Mtume anaitazama Al-Kaaba. Al-Kaaba ina heshima kwetu Waislamu, haina heshima? Al-Kaaba ni tukufu, si tukufu? Mtume anaitazama Al-Kaaba anasema, ma a'dhamaki wa ma a'dhama hurmataki. E Al-Kaaba, hakika wewe ni mtukufu sana na heshima yako ni kubwa sana. Lakini hurmata almu'mini a'dhamu minki, lakini heshima ya Muislamu ni kubwa kuliko wewe Al-Kaaba. Hii Al-Kaaba ambayo sisi twaipenda sana na tunatekeleza ibada ya Allah katika kuitufu, hatuiabudu Al-Kaaba bali tunatekeleza agizo la Allah katika kutufu na kumwabudia Allah, na tunaigombea Hajarul Aswad, tunaishika Al-Hajarul Aswad, na heshima yake na utukufu wake na thamani yake haiwezi kufikia thamani ya Muislamu. Hamtokuwa na kheri ikiwa Waislamu hampatani katika vijiji vyenu. Magomvi ya Waislamu hayaishi tu. Hivi leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mfano tu, Allah amlete aje hapa Faza dakika 30, atafurahi, atahuzunika? Atahuzunika sana. Allah anasema katika suratu Shura, wa idha ma ghadhibu hum yaghfirun. Miongoni mwa sifa za waumini na wacha Mungu, wakikasirika wanasamehe. Na anamwambia Mtume, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Daima shikamana na kusamehe. Samih tusamah, samehe ili Allah akusamehe. Wabaadain waliopigana mpaka wakauana ni watoto wadogo, si watoto wadogo? Magomvi ya watoto yanakuja mpaka kwa watu wazima. Mimi wala sifurahii na siungi mkono kilichotokea, na namwombea Allah amsamehe huyu Muhammad wa pili ambaye amempiga mwenzake kisu mpaka akafa.
Allah apokee tauba yake. Lakini ukimsamehe mkarudisha udugu kwa ajili ya Allah, watu wafaza Allah atawapandisha daraja kuliko hata watu wachundwa. Lazima tubadilike. Vijana, acheni jazba, nyinyi ndio mna jazba. Hatukubali, hatukubali, sote tutakufa tu. Kila mmoja ana hisabu zake, mizani yake, kila mmoja ana kaburi lake. Hakuna atakayeingia na wewe kaburini. Acheni kuchochea moto. Nimekaa na baba yake Muhammad yule aliyempiga mwenzake kisu, asema Sheikh, niko tayari kutoa fidia yoyote watakaoniambia ndugu zangu, na mimi ndo wa kwanza kumpeleka mtoto wangu polisi kwamba huyu mtoto wangu amemuua mwenzake. Kweli si kweli?
Sisi na watu wa Tundwa ni karibu sana, na sisi tumewasamehe kitambo watu wa Tundwa, na tumekaa nao kama ndugu na tumeuana. Sisi tumekubali kitambo, wao hawajafanya kazi sasa, na tumewaruhusu kitambo sisi. Wao wenyewe tu ndio wanahofu kuja hapa, lakini sisi tumewasamehe mambo yaliyopita.
Mimi nimewauliza ikiwa baba yake le Muhammad, Allah ampe daraja fi dunya wal akhirah, kasameh. Msiba wa mtoto unauma jamani. Mzazi unatamani ufe wewe kabla ya mtoto wake, kweli si kweli? Ndo Allah kashapanga sasa, qadha na qadar. Hata naambiwa kisu alichochomwa hakionyeshi kama ni kisu cha kuua, ndo ahadi shafika hivyo. Kimsukuma mtu kama kaandikiwa kufa ndo kafa, wewe ndo sababu. Lakini naambiwa watu kama watano ndo wako moto sana, siwajui kina nani, sitajua majina yao. Wallahi, kama unampenda Allah lazima moto wako uzime. Na mimi niko tayari kesho nisiondoke kuelekea wapi? Siyu nimute babake Muhammad, na babake Muhammad aliyofariki Abubakar amesema anaingia saa 9 usiku kutoka Lamu. Tukutane, tukombatiane, tusameheane, tuombe dua, Allah atushushie baraka zake na kheri zake na rahma zake. Mko tayari nyinyi? Wangapi wako tayari? Nione mikono yenu. Allahu akbar! Takbir, takbir, takbir! Ibada ya kusameh ni ibada nzito sana ndugu zangu. Makuraish walimpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naomba nihitimishe na kisa cha Abu Bakar na kisa cha Mtume Muhammad. Na kitanguliza kisa cha Abu Bakar, si kwamba Abu Bakar ni mtukufu kuliko Mtume, bali nataka kisa cha Mtume kiwe cha mwisho, mkizingatie zaidi na muondoke nacho. Mnasemaje? Abu Bakar as-Siddiq binti yake aliolewa na Mtume anaitwa nani? Aisha, si ndio hivyo? Ambaye aliolewa na Mtume. Bibi Aisha, wanafiq Mayahudi walimtengenea scandal, wakasema amefanyaje? Amezini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahuzunika mpaka akamrejesha kwao takriban mwezi mzima. Anamfuata Aisha kwa babake na mamake. Aisha, kama umefanya tubia kwa Allah, Allah atakusameh na mimi nitakusameh. Aisha anasema wallahi sijafanya, na naamini Qur'ani itashuka itakwambia ukweli wote. Miongoni mwa watu walikuwa wakitengeneza propaganda hiyo wakawa wanaeneza hii habari ni watu ambao Saidina Abubakar alikuwa akiwasaidia. Abubakar alikuwa na uwezo, alladhi yuti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Abubakar, Allah anasema nitakuja kukulipa utaridhika wewe. Anakuja kugundua fulani na fulani na wasaidia kwenye mali yangu, hawana uwezo, anawapa mshahara kila mwezi. Kumbe na wao wameshikilia bango, Aisha kazini, Aisha kazini. Kibinadamu amekata msaada. Sawa si sawa? Kibinadamu eh? Allah subhanahu wa ta'ala anashusha aya katika suratu An-Nur, pamoja na wale waliokuwa wakifanya propaganda wanaeneza habari hizi mbaya, wamefanya makosa makubwa sana, lakini Allah amesema wasamehewe kwa sababu wamefanya kwa ujinga, ni wajinga. Wala ya'tali ulul fadli minkum wassaati an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah, wala wasizuie kusaidia wale waliopewa fadhila neema na Allah katika mali zake, wasizuie kuwasaidia wale ndugu zao wa karibu, jamaa zao ambao walikuwa wanawasaidia, na maskini mbalimbali, na muhajirin waliohama kutoka Makka wakaja Madina fi sabilillah, katika njia ya Allah. Allah anasema waliyafu waliyasfahu, muwasameh na mumalize kabisa. Abu Bakar aya ilipoteremka alilia sana, akasema Allah anasema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, muwasameh, mufute kabisa moyoni, msiweke dukuduku, muwasameh moja kwa moja. Je, hamtaki nyinyi Allah awasameh makosa yenu? Abu Bakar aya ilipoteremka akasema hii aya inamhusu yeye, Allah anamsuta kwa kuapa siwasaidii tena, mimi nawasaidia kila siku na nyinyi mnachangia kutangaza binti yangu amezini, wallahi sitowasaidia tena. Aya ilipoteremka Allah anasema walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, musameh, mufute kabisa, msiweke kichwani, futeni moja kwa moja. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hampendi Allah awasameh na nyinyi makosa yenu? Analia anasema bala ya Rab, bala ya Rab, nataka ya Rabbi unisameh, niko tayari ya Rabbi unisameh. Karejesha msaada kwa wale waliomuumiza roho kwa kutangaza binti yake Aisha alikuwa mzinifu. Kwa nini? Allah akawaambia musameh, mfute kabisa, muondoe kabisa dukuduku katika nafsi zenu, kwani hamtaki nyinyi Allah awasameh. Na mimi nawaambia watu wa Faza, kwa matatizo haya yaliyotokea baina ya watoto wenu, mmoja ni Muhammad Abu Bakar, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, na mwingine ni Muhammad Aidarus, Allahumma ighfir lahu wahdihi ya arhamar rahimin. Na kuulizeni, hamtaki Allah wasameh nyinyi watu wa Faza? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Semeni bala ya Rabb. Au hamtaki kusamehewa? Sameheni kama Allah alivyomwambia Abu Bakar, sameh. Abu Bakar akasameh na Allah akamsameh na akampandisha daraja. Kisa changu cha mwisho, na munisameh sana, nimechukua muda. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika fathu Makkah, alipokwenda kuigomboa Makkah, inna fatahna laka fathan mubina, akaingia katika Al-Kaaba akakuta masanamu 360, akawa anayavunja yeye na Ali na Abdullah ibn Abbas, wanasema waqul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Vunja vunja masanamu yote ndani ya Al-Kaaba. Mateka waliotekwa, watu waliompiga Mtume vita takriban miaka 20, kawatia mkononi, kasema wekeni kwenye jela, wakawekwa jela. Siku hiyo Mtume anakwenda kwenye kizuizi mahbusu, anasema fungueni mlango. Anafungua mlango, anawatazama vita vya Uhud, vita vya Khandaq, vita vya Khaybar, wamenipiga vita sana, wameua masahaba zangu wengi, afu makafiri wote kawashawateka mateka. Akawaambia, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, semeni wenyewe mnadhani nitawafanyaje? Wakasema akhun karim wa ibnu akhin karim, wewe ni mkarimu, wewe ni mkarimu na baba yako alikuwa ni mkarimu.
Mnadhani nitawafanyaje? Mimi leo ndo nimeshika mpini, nishawakamata. Mnadhani nitawafanyaje? Wakasema akhun karim, wewe ni ndugu mkarimu, hujui visasi wewe. Wabnu akhin karim, mtoto wa yule ambaye alikuwa mkarimu Abdullah, tunaamini hauwezi kutufanya ubaya. Akafanyaje? Akaambia idhhabu fa antum tulaqa, wafungulieni mlango, nendeni zenu, mko huru kuanzia leo. Huyu ni nani ndugu zangu? Tumeagizwa kumfuata, tuliagizwa kumfuata. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kigizo chema. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama mnampenda Allah mfuateni Muhammad. Mimi naamini kama alivyosema ndugu yangu, mshawasamehe. Lakini Waswahili wanasema wasiwasi ndio akili. Babake Muhammad ananiambia mimi nafundisha kule Faza, lakini naogopa kwenda. Wabaadain, hata kama inabidi kuchukua kisasi, ndio mnaua babake. Nani aliyesema kakukosea huyu, tafuta ndugu yake, ua baba yake, mke? Nani kasema? Ni ujahili huu. Muislamu hawezi kufanya ujahili. Mimi nashukuru sana kwa kunikubalia ombi langu, na kwa usahihi sio ombi langu, ni mafundisho ya nani? Na mafundisho ya nani tena? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wangapi wanampenda Allah? Wangapi wanampenda Rasulullah? Wanatamani kuketi naye Al-Firdaus Al-A'la. Shikamaneni ndugu zangu, sameheaneni ndugu zangu, wenyewe kwa wenyewe hapa, malizeni migogoro yenu. Migogoro ya Waislamu haiishi, sijui kwa nini. Sameheaneni na ndugu zenu wa mipakani. Nchi mnayoishi sio ya Kiislamu. Rais wenu akisikia Faza nyingine nini, Chundwa, Kizingitini, Siyu kuna mauaji, akiangalia asilimia ngapi Waislamu? Asilimia ngapi Waislamu? 100. Atashangaa, Waislamu gani hawa? Mnautia Uislamu aibu na kumtia aibu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kesho siondoki, naomba nitafutiwe babake Muhammad, Allah amlete salama kutoka Lamu kesho, salama salmin, na Aidarus babake Muhammad mwingine nitamuita aje tukutane kwenye nyumba hii ya Allah. Mnasemaje? Tuko tayari inshallah? Mimi naomba ombi moja, naomba nihitimishe. Mtanikubalia ombi langu lingine? Allah kwanza awakubalie kila mnachoomba. Mimi ni mgeni wenu, mmenikubalia yote niliyokuambieni, na si kwamba mimi ni mjanja kuliko nyinyi au mcha Mungu kuliko nyinyi au na ilmu kuliko nyinyi. Nyinyi mnafanyia kazi hadithi ya Mtume, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, anayemwamini Allah na siku ya mwisho amkirimu nani? Mgeni wake. Mmenikirimu, Allah wakirimu fi dunya wal akhirah. Ombi langu msimame nyote, nyote msimame, msikiti mzima. Kisha mwangalie ndugu yako aliyoko pembezoni mwako, kama kulia kushoto, muhag, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Muhag, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Takbir, takbir, takbir. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهد أولادنا واهد بناتنا واهد شبابنا، اللهم ردهم إليك ردا جميلا، اللهم ردهم إليك ردا جميلا. باعد بينهم وبين الشيطان كما باعدت بين المشرق والمغرب.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد اجمعنا غدا مع سيد المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآبائنا وأمهاتنا وذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أصلح لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن la ilaha illa أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Pale nilipokosea, pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia, basi ni makosa ya kibinadamu, na nilipowaudhi nikawakosea nikawakera, pia naomba munisameh, na Allah atujalie sote tuwe miongoni mwa watu al-Firdaus al-A'la, pamoja na wazazi wetu wawili, watoto wetu, vizazi vyetu na jamii almuslimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hizo waandishi wa habari wanasumbua sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim wa ba'd. Kwa niaba ya watu wa Faza nimesimama hapa kwa kukalifishwa na wazee wetu hapa. Ilikuwa si mahala pangu, lakini sina budi, nimekubali. Nimesimama hapa kutoa shukrani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yeyote mwenye kufanya mazuri mlipeni, msipoweza kumlipa basi uchache wa jambo muombeni dua. Kwa kweli sisi watu wa Faza hatuna shukrani na wala hatuwezi kumlipa shekhe wetu Sheikh Nuruddin Kishki. Allah muhifadhi, Allah amtakabalie yote anayotenda katika mizani hasanati zake, na vile vile huko alikotoka mpaka kuja huku kutukumbuka na sisi na kwa kumwomba na kukubali waandishi wetu. Wallahi sisi hatuna lingine isipokuwa ni kumwambia Allah tabaraka wa taala amzidishie elimu yake. Hakika watu wa Faza wamefurahi na wanatamani ziara kama hizi inshallah biidhnillah kila mwezi zitafanyika, ili kusudi nasi huku kwetu tuko nyuma kimaendeleo, lakini na imani inshallah kwa sababu ya dawa na ziara hii ya dawa kutabadilika inshallah biidhnillah. Na tunamwomba Allah vijiji vyote vya huku kwetu kuanzia Kizingitini, Chundwa, Majumali, Kisiwani vile vitakuwa na thabat na istiqama katika dini, ili tuweze kuboresha mambo ya elimu kwa upande wetu huu wa kwetu. Kwa hivyo nachukua fursa kama hii kutoa shukrani zangu kwa niaba ya watu wa Faza. Shekhe, tukwambia kila la kheri, Allah kujazi kila la kheri, Allah kuzidishie elimu yako na Allah akuhifadhi inshallah, ubakie katika istiqama na udumu kupeleka gurudumu hili la dawa kila sehemu. Nashukuru sana Allah tabaraka wa taala akufanyie wepesi katika shughuli zako zote na akujalie inshallah katika wema ambao kwamba utakwenda kuyapata kesho fi mizani hasanati. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh kidogo na zawadi wazee wanataka kumpatia Sheikh hapa Sheikh.
Naam Sheikh. Tayib, mashallah, mashallah.
Kutoa baadaye tu ina shida.
Sheikh Nuruddin, wazee wa Faza wanakutunukia zawadi.
Mashallah.
Mashaallah.
Mashaallah.
Takbir.
Hii ni nini Sheikh?
Allahu akbar.
Ueleze.
Hii ni bakora, inaitwa bakora.
Bakora.
Bakora ya kibajuni
Itakuwa ni silaha hiyo, kutembea tembea nayo.
Si ya kupigania,
Najua
ya kupiga.
ustaarabu wa kutembelea.
Mashaallah.
Waliha maaribun ukhra.
sijapewa kwa ajili ya kupigania, nimepewa kwa ajili ya heshima.
Ya uzee.
Nimekuwa chifu leo
Mashallah.
Mashaallah.
wafaza, mashallah.
Umdatul Qarya, umdatu ahli Faza inshallah.
Allah ibarik fikum. Jazakumullah khair.
Barakallahu fik.
Allah ibarik fikum.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.